Leo hii Wizara ya Maliasili na Utalii tumeweza kupata ugeni, ziara ya waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati yetu ya ardhi, maliasili na utalii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Timothy Mzava na wajumbe wake, na tumeweza kutembelea kwa kuzunguka baharini katika eneo la Songo Mnara au Kilwa Songo Mnara, lakini vile vile tumeweza kushuka katika eneo la Kilwa Kisiwani, na lengo kubwa lililotuleta huko au ambalo lilileta kamati kufanya ziara hii ni kuweza kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali takriban 9, lakini kwa upande wa Kilwa Kisiwani ni miradi takriban 4 ambayo imeweza kugharimu takriban shilingi bilioni 1.4. Iko mradi wa boti ya kitalii na kwa sasa imewezesha kuwa na boti takriban 3, lakini vile vile tumeweza kupitia eneo la kutembeza watalii. Tumeweza kutembelea pia eneo tunaita tourist lounge ambayo ndio kupokelea wageni pamoja na kuwapa taarifa mbalimbali, na haswa wageni ambao wanakuja na meli zile kubwa za kitalii, lakini vile vile hata wageni wengine, watalii wengine ambao wanakuja na boti zinginezo, lakini pia na watalii wetu kutoka hapa nchini. Maeneo haya ya Kilwa Kisiwani pamoja na Songo Mnara ni maeneo ambayo ni moja ya maeneo 7 yaliyo katika nchi yetu ambayo imetangazwa katika urithi wa dunia kupitia shirika letu la urithi wa dunia la UNESCO. Na kama tunavyofahamu, maeneo mengi katika nchi mbalimbali yamekuwa yakipata heshima hiyo ya kutangazwa kuwa maeneo ya urithi, na kwetu sisi pia kwa Tanzania basi Kilwa wameweza kuwa na bahati hiyo. Lakini hata katika mwaka jana pia tumeweza kupata heshima ya kuweza kupata kutambulika pia hadhi nyingine kwa hapa Kilwa Kisiwani, hadhi ya Man and Biosphere ambalo pia linaendelea kutuongezea kutambulika zaidi. Ni maeneo ambayo imehifadhiwa vizuri kitaalam, na kama wizara tumelikasimu kupitia shirika letu au mamlaka yetu ya TAWA ili waweze kulisimamia kwa ajili ya kuliendeleza na kuendelea kuliboresha zaidi. Na tunafurahi kwa miaka takriban 3 tangu walipokabidhiwa wameweza kufanya kazi nzuri, na hatimaye tumeona uendelezaji na uwekezaji mkubwa ambao wameweza kufanya kupitia fedha mbalimbali ya serikali, lakini vile vile kupitia fedha zilizotolewa za mradi wa Uviko ambazo Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake aliweza kuelekeza ziweze kufanyiwa maendelezo kupitia miradi yetu mbalimbali. Kwa sababu sisi tunaona huko nyuma mwaka 2018 19 tulikuwa tunapata watalii kwa eneo hili la Kilwa Kisiwani takriban watalii 2988, lakini tumeweza kufika mpaka idadi ya watalii zaidi ya 6,000. Na ukiangalia tu kwa mwaka huu tulionao wa fedha kwa miezi takriban 7 kuanzia Julai mpaka Februari mwaka huu tuna watalii zaidi ya 4530. Lakini tumekuwa tukiona idadi ikiendelea kuimarika, na ukiangalia mfano kwa watalii wa ndani kwa siku mpaka saa nyingine watalii zaidi ya 200 wamekuwa wakifika kutembelea eneo hili. Kwa hiyo tunaamini kupitia uwekezaji huu na maboresho ambayo tunaendelea kuifanya ya miundombinu ikiwemo uendelezaji wa gati, tunaendelea kuandaa maandiko maalum na kuendelea kushauriana na wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi ili kuweza kuona tunakuwa na gati zipi ambazo ni imara, gati za kisasa ambazo zitaweza pia kupokea meli za utalii wa kisasa kabisa kubwa duniani, kama ambavyo mmekuwa mkiona kwa mwezi tu huu wa pili peke yake tuliweza kupokea wageni meli ambazo zilikuwa na watalii zaidi ya 965, kiwango ambacho ni kikubwa sana, na tumeona namna ambavyo tunaendelea kutangaza jinsi ambavyo kiwango hichi kimekuwa kikiendelea kuongezeka. Kwa hiyo nipende tu kuhakikishia Watanzania kwamba tumeendelea kujipanga kama wizara, kwanza kuendelea kuvumbua maeneo mengi zaidi ya utalii na vivutio vyetu, lakini pia kuyalinda maeneo yetu ili yasiweze kuharibiwa na kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na ile hadhi ya urithi wa dunia.